Okay. Yes, hapa ni Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Okay? Leo bwana wamekutana miamba wawili hawa hapa, au sio? Yupo mke wa Follow, alafu yupo msanii ambaye anapatikana kwenye record label ya True Music. Sijui nianze na yupi kati ya hawa wawili. Cha kufanya wewe ni kuniazima macho yako na masikio yako pate kujua yale ambayo hukuyajua before. Dada, mambo?
Poa.
Wapoa?
Yep.
Mishe vipi?
Kabisa niko namshukuru Mungu.
Harakati nini? Yes, kama sikosei ndo first time unaonekana kwenye TV yetu Alobo Vibes, so inakuwa ni vizuri sana ujitambulishe kwa majina afu mambo mengine yafuate.
Kwa majina naitwa Amina Queen au Amina.
Okay, Amina Queen.
Mke halali wa Follow Bugatti Kapulu Mate.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe nini?
Shwari.
Yes. Kama sikosei ni muda sana hujaonekana kwenye Vibe TV. So kuna familia ambayo imeongezeka nini, unaweza kujitambulisha kwa majina, ni vizuri zaidi.
Nipo tu nimetulia zangu.
Okay.
Yeah.
Huba kama Huba.
Ndio.
Tuanzie hapo hapo kwenye Huba. Kwa nini ulijipa jina Huba?
Yeah, mimi sijajipa jina Huba, ila Huba ni jina langu la kuzaliwa kabisa.
Jina la kuzaliwa kabisa. Huba Hul.
Eh.
Peace. Nasema sasa hivi nini mziki unalipa.
Hakuna kitu, kawaida tu.
Au umeng'aa sana, mziki unalipa bwana.
Ni kawaida.
Ni kawaida.
Kung'aa ni fani yangu, siwezi nikajichakalisha.
Okay.
Eh.
Na hivi ilikuwa lini ilikuwa mara ya mwisho kuweka bridge?
Mwisho kuweka bridge ilikuwa Dar es Salaam, ndo nilitokaga na bridge nikaja nikaeka Super Black.
Okay.
Eh.
Ukachana na bridge.
Eh.
Labda Maza nini ndo alizingua au mashabiki ndo alikwambia bana futa toa hizo bridge nini?
Amna, nilijisikia tu bridge imenichosha, niweke black, nikaweka black, lakini black haikukozea vizuri, ndo ikabaki.
Ndio imeacha acha nini mialama, au sio? Peace ya bosi, turudi kwanza upande huu vipi lakini blaza jambo?
Ajabu.
Yuko poa.
Yeah, yuko poa.
Ah, sasa hivi atembei yani umembana ile mbaya kijana anashinda nyumbani.
Kawaida.
Okay, kawaida. Labda unaweza kutupa story fupi nini mlivyokutana na Msela
Mungu wangu. Mtandaoni tu naye tuna chat kawaida, best kama best, nikaja huku yani kaja kutembea, sijui hapo kwetu tunapafahamu hapo, yani leo kuna sherehe.
mtandaoni. Okay. Yes. Okay.
Nikaja kumshindikiza bibi yangu kuja safari kwenda Ulaya, nikakutana naye live nikamuona, kaa tu uko poa yani.
Yes.
So anajua
Labda first time nini ambayo alikwambia mimi bwana nimetokea kukuelewa so nakupenda, ilikuwa ni kwenye message au alikuja live?
kwenye message.
Message. Hivi mwanaume kumtongoza mwanamke kwenye message na kushinda kwenda live ni kutokujiamini au inatokana na umbali?
Amna sweti aliokopa kuokopa, ila bali tulikuwa tunachat sana hiyo siku, ilikuwa usiku.
Yes.
Tumekuwa mitani mitani mingi, akaniambia Ami, nataka nikwambie kitu. Kitu gani hicho?
Yes.
Ami nakupenda. Nikachukulia utani au beti, acha kunitania bwana.
Okay.
Kumbe alikuwa serious.
Zile issue za kuchomeshana mahindi tulielewa kuwa ni issue ambazo zilikuwaga before, lakini enzi hizi za simu bwana, issue za boy anakuja anakaa nje alafu hautokei pale, sawa, tunaelewa ni mambo ya zamani. Labda uliwahi kumfanyizia kitu kama hicho, kamwambia follow njoo, alafu alivyofika ukamzimia simu?
Hamna, haijawahi kutokea.
Hujawahi kumchomesha mahindi kweli?
Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kwa sababu hajawahi kunizingua. Kwani
Hajawahi kukuzingua, au sio? Upendo upo mia mia. Huba kama Huba, upo busy sana na simu nini mwanangu, au unapitia exclusive zako za awali zile?
Hapana.
Okay.
Nipo tu nawasikiliza.
Huba, upo kwenye listi ya wanaowania tuzo mwaka huu kwenye kipengele cha Best Artist wa kike. Oh, ulijisikiaje baada ya kugundua kuwa upo kwenye list?
Yani mi kwanza, yani hiyo hainitishi sana.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe sikupelekaga linki, kwa hiyo kutoka kwenye tunzo ni kutaka kwangu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kama sikutoka, yani watakaowatoa ni hao hao, sisi tunataka tuone matokeo.
Yes.
Msanii bora wa mwaka atakayetoka tumpongeze basi. So lazima mpaka mimi niwepo.
Yeah. Lakini sasa hivi ameibuka Rebo fake yule, ushasikia status zake nini, story story nini?
Rebo Fiki kwanza ndo kumsikia kwa hapa. Sijawahi kumsikia. Kwanza ndo yani ndo kumsikia hivyo.
Haujawahi kumsikia?
Sijawahi kwa mtu yeyote.
Lakini sasa hivi nasadikika kuwa kuna bimdada, okay, ambaye anafanya vizuri sana, ambapo kwa upande fulani sawa, wewe hauwezi ukamfikia kwa kuimba, ndio maana muda huu True Music pale umetimuliwa.
Mimi sijatimuliwa True Music na Suzi nikatimuliwa. Maana wale pale ni mablaza wangu na waliniita nifanye kazi True Music na nitaendelea kufanya kazi. Yaani hawezi wakaniita wanitimue mimi Huba toka True Music. Yaani hiyo hapo haiwezekani kwanza. Yaani kama watu ndo wanafikiria hivyo Huba kwa sababu haimbi, kina Follow amemfukuza, hiyo kwanza wazime.
Yes.
Mimi nipo, nitazidi kuwa kwenye True Music, yani miaka yote nitatumika pale.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wanaofikiria kwamba mimi nimefukuzwa, yani watoe hayo mawazo.
Watoe mawazo.
Yaani watoe kabisa.
Lakini ndo story ambazo zipo sana kitaani kuwa Huba sasa hivi hayupo True Music.
Sasa wanaanzaje kwanza kunitoa? Yaani mimi sister wao nimeishi nao vizuri, sijavurugana nao, wanaanzaje kunitoa? Yaani mimi nipo tu nitazidi kuwa.
Yes.
Sema wengi watasema sijui kwa nini Huba hajaimba kwenye mwimbo wa funga mwaka nini na nini.
Okay.
Sema nini ile pale ni ya mapiano na ile ya mapiano ni ya kiume, wa kike hawezi kuingia mle.
Ila akina Nandy wanaimba mapiano.
Lakini ingelikuwa ni nyimbo ya slow ningeimba.
Akina Nandy anafanya mapiano.
Hata hivyo mapiano ningeimba, sema tu sikujisikia kufunga mwaka, ila kuna vitu tunawaandalia fungua mwaka vitatoka tu.
Okay. Kwa hiyo kwenye fungua mwaka ile nini utatufanyizia kazi ya moto? Da. Hivi mlikutanaje na huyu jamaa? Ulikutanaje na besti yako huyu?
Uba wewe. Uba si ni kama mtoto wangu.
Okay. Mtoto wako kivipi? Sielewelewi.
Kwa sababu Uba waga namuita mume wangu baba, kama mtoto wangu yani, msanii wa mume wangu yani.
Okay. Yeah.
Kila muda yani kila saa waga anakuja kuniangalia, kunicheki. Hata kipindi Follow yuko Kongo, Uba nimebaki naye tu sana tu.
Yes. Tunaelewa kuwa mlivyokuwa kwenye mahusiano hatujui kuwa mlikaa kwa muda gani kabla ya kuoana, okay? Labda ilichukua wiki ngapi? Wiki mbili, wiki tatu mahusiano yenu afu mkaoana.
Kwa sababu mimi nimekuja, nimetoka Burundi naongea naye tu kawaida, best best best.
Yes.
Kaja huku wiki mbili tu nikachukua naye kwa sababu kuna vurugu vurugu zilitokea. Si unajua Follow ni msanii na kuna familia zipendi mtu aolewe na msanii.
Okay.
Follow akaona lazima nimtoe Amina huko. Afadhali nibebe hata Kigoma huko, akaeka akabeba Kigoma huko, nikakaa sijui miezi 4.
Yes.
Nikarudi huko.
Okay. Labda ilivyotokea nini, mume wako amepata show ya kwenda kudumbuiza kule DRC au sio? Vitu vitatu ambavyo ulimisi kwake kwa muda mfupi.
Utani, ukaribu wake, kunijali.
Yes. Ukujali. Lakini kuna video ambayo ilipostiwa kwenye mtandao fulani hivi wa kijamii, sawa, ambayo ilikuonesha ukiwa na chawa wa Follow. Ilionekana caption ambayo iliwekwa pale walidai sijui yule chawa anakukea sana, anakujali sana zaidi hata mtu ambaye uko naye.
Yeah, ananijali sana yani sana.
Anakujali sana. Labda una lipi la kumwambia chawa wetu kupitia Alobo Vibes TV?
Chawa wetu nakupenda sana.
Yes.
Na uzidi kumpenda sana mume wangu.
Au sio? Mnamlipa kweli yule?
Analipwa.
Analipwa kama kawaida nini?
Kama kawaida.
Analisha familia kupitia nani?
Aya, Follow waga anamlipa.
Hivi simu yako anatumia mume wako?
Mume wangu anatumia sana tu.
Muda wote anayo.
Wote anakijisikia anachukua kwa sababu najiamini. Mimi mwenyewe natumia simu yake sana.
Yes. Labda hakuwahi kukutana na zile message baby mambo nini? Yes.
Message waga zipo.
Yes.
Ila mimi najiamini kwa sababu najua mimi nipo ndani. Sijali, hizo ni simu tu na ni SMS tu za kawaida.
Wewe ni mama mwenye nyumba. Labda nisiwavutie sana muda, nimewakuta mpo kwenye kisherehe fulani hivi, labda Huba umekuja kudumbuiza au umekuja kukatika mauno?
Hamna, nimekuja tu yani kusherehekea, maana ile pale ni kama vile shangazi yetu sisi.
Yes.
Kwa hiyo tumekuja tu kusherehekea kawaida, tumtoe mzazi kwa shangwe hivyo.
Okay. Good sana wana.
Asante.
Yeah, labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Nawapenda sana, nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Ndio.
Vipi kijecho jambo? Uko poa?
Kijacho wapi sasa? Hakuna kijacho hapa.
Ajambo lakini.
Hakuna.
Ajambo lakini.
Yeah. Sasa ajambo na hayupo.
Ulitapika. Sasa vipi kichefuchefu nini kinakuja asubuhi jioni?
Kichefuchefu cha kutoka wapi? Yaani kwanza kinatokea wapi?
Ujauzito upande huu vipi lakini una miezi mitatu minne?
Hamna kitu hapo. Hamna kitu.
Hamna kitu wapi?
Hamna kitu, yaani nakwambia kweli hamna kitu.
Hamna kitu wapi?
Uamini? Tukapime basi.
Sio kupima. Unajua mimi bwana, kuna picha fulani ambayo niliwahi kuiona, walikuwa wapo jijini Dar es Salaam, okay? Alikuwa amevalia sketi fulani hivi ya blue. Cha juu ndo sijajua, sijui kama kilikuwa na rangi ya jojo hivi. Da, mimi nilishindwa kuelewa picha ile, yani kwa sisi wanatuitaje behind the camera mwanangu? Okay, sisi wapekuzi sawa. Tulipekua pekua mafaili ikabainika kuwa kuna kamjomba ketu kanakuja.
Mume wangu ananipigia simu.
Nakupigia?
Eh.
Mpokee. Mayati.
Eh. Hello? Hello?
Halo.
Niambie baby.
Nilipiga simu nilikuwa nimelala.
Ndio umeamka?
Ndio niamka sasa hivi.
Baba usiongee ujinga. Niko nafanya interview.
Unafanya nini?
Bana anakimbiza simu. Tuone, sikia tuendelee.
Unafanya nini?
Interview.
Toka hapo nikaa.
Nitoke nini? Mwambie, ongea naye.
Mzee mwenye nyumba.
Ni hata kupiga mtu wangu mzazi wache.
Kawa kawa mzee.
Ni sitaki mtu wangu apige mzazi mwache sitaki.
Tumwache.
Mwache, yaani sitaki hata kidogo.
Tupo kwenye sherehe yao hapa.
Yaani hiyo mzazi ndo sitaki. Yaani kwenye sherehe ya mzazi sitaki.
Kwenye sherehe hutaki interview?
Yaani sitaki mzazi wa mke wangu. Mwache wengine tu mke wangu sitaki afanye interview.
Hautaki mke wako aongee kwenye mic ya Alobo Vibe?
Yaani sitaki mke wangu afanye interview.
Ndo tunafunga zetu kurasa, tunakuja hapo tunakula ugali rafiki yangu.
Fanyeni mnachofanya ila mimi keti mimi naye.
Msakatonge naongea hapa rafiki yangu.
Ashakata.
Da, mwanangu huyu jamaa ni mkali sana ila tunafunga zetu kurasa na ile mada yetu ile. Labda we ni kipi ambacho kinakuaminisha kwa bimdada sio mjamzito? Maana sasa hivi kitako wote wanaamini kuwa mjomba anakuja, sijui kwenye mwezi wa 7 hivi tunaweza tukapata mjomba.
Hamna, watu wanaongea tu. Unajua binadamu waga naongea tu.
Yes.
Ila mimi nahisi hana mimba kabisa. Sababu nimeshamuulizia sana, akaniapia hadi nikaenda kutesti naye hana mimba.
Kweli?
Eh, hana mimba.
Da.
Yeah.
Bwana labda niwaache tu tuendelee na sherehe yetu nini, alafu baada ya hapo naamini tutatenga muda mwafaka, muda mzuri ambao watu watakuwa wametulia, afu tutapiga stori zetu zile za masaa 2 mpaka masaa 3 exclusive moja. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa nami mwanzo mwisho. Kipindi hichi hapa kama kawaida yangu mimi mwezi wa 12 vipindi vyote nafunga kwa Kichina. Hanga hu wi sha ha. Bye bye, tunawapenda sana.